E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rayvanny. Rayvanny bwana ameweza kumjibu mwanadada Paula, ameweza kuingilia kati ugomvi ambao bwana umeweza kuibuka usiku huu ghafla kati ya Paula pamoja na Fahyma. So Rayvanny yeye kama ndo muhusika kwa sababu yeye ndo kasababisha huu ugomvi baada ya kuonekana kahusika katika reality show ya Paula pamoja na Kajala Masanja. Fahyma hicho kitu kikao kimemkwaza na kuambia Paula pamoja na Kajala kwamba waachane na Rayvanny, wamtumie Marioo kwenye mishemishe zao na sio kumtumia Rayvanny, wamtumie Marioo kwenye mishemishe zao. Unaona bwana. Sasa nimetoka kuletea kitu ambacho aliweza kukiandika Fahyma alisema sitaki mazoea ya kipuuzi na mwanaume wangu kwani kulikuwa na ulazima gani kwenye hicho kipindi chenu kuweka vipande vyake? Oya, sitaki mazoea kabisa. Huyo mliye naye sasa hivi si mngemtumia mngemweka. Kulikuwa na ulazima gani kumweka Rayvanny wakati alishatoka huko kitambo? Na Paula akaja akamwambia shangazi, hebu relax kwanza. Huo muda unaofanya kuropoka ungekaa na huyo unayemuita mume wako muulize alifikaje fikaje hapo. Ilikuwaje mpaka kashutiwa? Maana hiyo tumeshuti March tarehe 24, 2023. Kwa hiyo ungekaa umuulize vizuri kuwa kuliko kuja kuropoka ropoka upuuzi hapa. Anasema waulize na hao mashemeji zako waliomleta Bagamoyo usiku wa manane saa 8 usiku. Anasema hiyo ni reality show na huo ndo ukweli. Wakati yuko na wewe alikuwa na mimi pia. Nimeondoka mwenyewe baada ya kuona tunachanganywa tu. Nimekupisha uendelee kupigana. Ningetaka mpaka leo tungekuwa tunang'ang'aniana bwana mmoja, but it's not worth it. Anasema angalau una sababu ya kupigana, maana umezaa naye. I'm young and beautiful, na ndio maana naendelea na maisha yangu. Huyo ni mwanaume wako na wala simtaki weka naye. Anasema hiyo unayoiona sio drama, bali ilikuwa ni kweli na huyo ni yeye kabisa. Bye. Alivyokuja alikuwa na haki ya kukataa asirekodiwe na alikubali mwenyewe. Kwa hiyo ungetulia tu, maana hujui chochote. Usione watu tunakaa kimya ukazani sisi ni wapumbavu. Unaona bwana, huyo ni Fahyma. Sasa Rayvanny baada ya kuona ugomvi umekuwa mkubwa, amekuja na kusema kwamba yo, respect my wife, nafuata maelekezo uliyopewa. Mke wake asitumike hapo please. Akaweka emoji za kucheka. Sasa katika hizi emoji za kucheka ndo watu kidogo wana mashaka na Rayvanny kwamba inawezekana jamaa anatumia mwanya wa kupendwa sana na Fahyma kumtesa. Unajua zile, kwa sababu watu wanasema kwamba Fahyma anampenda sana Rayvanny, lakini Rayvanny anatumia huo mwanya kumtesa. Sasa hapa anasema huyo mke wake asitumike hapo, maana yake Fahyma asitumike asitumike katika mambo yao. Anasema don't use my image without my approval. Unaona bwana, so ndo kitu ambacho Rayvanny ameweza kuachana hawa watu kwamba yo, respect my wife, nafuata maelekezo uliyopewa. Unaona bwana, hiyo mke wake asitumike hapo please. Unaona bwana, so hilo ni jibu la kwake Rayvanny. Baada ya kusema hivyo, yakaja tu akasema kwamba akiangalia mama yake Paula msitumi kwamba akiingilia mama yake Paula mnistue. Kwa hiyo sasa mnataka kusema Marioo kakubali gari aipakie watu wawili. Yakaja akasema ki Paula mama sikipendi, kwa sababu kwamba Fahyma yuko sawa sasa hivi, Paula si ya hayupo na Rayvanny, wangeedit tu akamtoa basi. Yakaja akasema jamani, nani anitumie bundle hata la 500 tu, maana leo inaonekana tunakesha. Yakaja akasema kwamba mpaka hapo kuna mmoja amejitetea, mwingine anaongea ukweli. Kwa sababu kwamba issue ni kwamba mwanaume si wa kugombania, kwamba issue ni kwamba mwanaume si wa kugombana naye kabisa. Kwa sababu unajua kwamba anajua kila kitu kuhusu wewe. Yakaja akasema Paula kashajibu. Yakaja akasema sasa mbona anachekacheka tu kwenye vitu vya serious, kwamba Rayvanny why anachekacheka tu kwenye vitu ambavyo ni vya serious, kwa sababu kwamba huyu mtoto ana UTI, huyu mtoto na UTI yake angefunga tu huo mdomo wake, maana yeye na mama yake ndo wanazidi kuzaririka na Team Fahyma Hatujasahau kama alichangia baba na mama kitanda kimoja. Alafu Marioo sio mwanaume wa kutulingishia mitandaoni. Mwenzie mimi kwamba mwenzie Mimi Mars alikuwa anajitahidi kuficha aibu. Yakaja akasema hebu Rayvanny kuwa mwanaume, mbona Diamond Platnumz anakaga kimya, ila wewe kutwa kujibizana na wanawake na watu kwenye mitandao ya kijamii. Ulitoka kwa Konde, leo hii unajibizana na Paula, na ndo ulikuwa huna msimamo na Fahyma, ndo kwamba ndo kamuanza Paula. Paula alimheshimu sana Fahyma, ila yeye kutwa kumsakama. Paula kakaa kimya muda mrefu, bado mnampanda kichwani. Hebu mwanaume kuwa na kifua bwana, sio kila kitu lazima ukiingilie. Yakaja akasema safi sana Rayvanny, umesimama na demu wako, na hivi ndivyo dream ya kila msichana, bwana wako au upande wako. Kwanza tuheshimu hilo, kwa kuwa wote humu tulitamani Rayvanny arudi kwa mama watoto wake, na umefanya hivyo na uko upande wake kwa kila kitu. Hongera sana kwa hilo bro. Kwa sababu kwamba Rayvanny ni mjanja, kashamaliza kesi kwa Fahyma, hataki kwenda kujitetea sana. Ila kwa hii Rayvanny yupo na Fahyma kimwili, ila kiroho yupo na Paula. Huyu akaja akasema mambo imechemka, alafu huyu mwenye mume wake amesahau, umesahau au sio? Tulia, na kwamba tulia tu, unachopigania hukijui. Anasema kwamba hawa wanaweza wakarudiana tena, wacha nilale tumie. Huyu mwingine pia akaja akasema imekaa kinafiki sana, alafu Fahyma hata alistuki yani. Anasema kwamba anyway, kikubwa tuombeane bando tu lisikate njiani, maana wambea wenzangu du, leo mambo ni moto.